Mawaziri wetu mbalimbali, Mheshimiwa Regional Commissioner ambaye ni mkuu wetu wa mkoa wa Mjini Magharibi, Waheshimiwa viongozi wetu wa chama na serikali, waheshimiwa wageni wetu mbalimbali mliopo katika hafla hii, Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mheshimiwa Rais, kabla ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana nawe katika hafla hii ya wazee. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wazee wote napenda kutoa shukrani zetu za dhati kwako kwa kuchaguliwa kwako kuwa rais wa Zanzibar. Sisi wazee wako tuko nyuma yako kwa ushauri na mapendekezo wakati wowote utakapotuhitaji kwa lengo la kuijenga Zanzibar yetu. Mheshimiwa Rais, tunaishukuru sana sana serikali yetu ya Zanzibar kwa kutujali sisi wazee tuliotimiza miaka 70 kwa kutupa pension jamii ya shilingi 20,000 kila mwezi. Mheshimiwa Rais, mwisho tunakuomba kuongezewa pension hiyo pale mfuko wako wa kimaendeleo utakaporuhusu. Mheshimiwa Rais, asante sana na Mwenyezi Mungu akubariki. Asante.
Na mtazamaji wa shirika.
Asante Mheshimiwa mzee wetu ndugu Makame kwa salamu hizo za wazee. Tukiendelea na ratiba, sasa ni zamu ya naibu balozi wa Ireland nchini Tanzania, Bibi Cohon, ili naye kuweza kutoa salamu za serikali ya Ireland. Deputy Ambassador Mrs. Cohon, you are welcome. I don't know how you are good in English, but you are free to speak English or Swahili. Yes, you are welcome. Naambiwa Kiswahili anaweza kuzungumza.
Your Excellence, President Mwinyi of the Revolutionary Government of Zanzibar, Ministers of Cabinet, members of the House of Representatives, Principal Secretaries and government officials, Mr. Smart Daniel, Country Director of HelpAge International, representatives of civil society, members of the media, ladies and gentlemen, Habari za asubuhi. My name is Chloe Horn. I'm the Deputy Ambassador from the Embassy of Ireland, based over in Dar es Salaam, and I'm delighted to be here today the annual At the heart of Ireland's international development policy is the commitment to the Sustainable Development Goals and to reaching the furthest behind first. The Afford programme, through its three pillars of gender, learning and cash transfers, reaches groups of older people in society who could otherwise be left behind and supports the fulfillment of their economic and social rights.
I'd like to acknowledge, and in particular, an innovation of the government of Zanzibar, which is the Universal Pension Scheme. By giving older people an income, it helps to ensure their status and their standing in society. And it also allows the benefits gained from government to be augmented and supported by the work of HelpAge International through this program. Ireland, in support of HelpAge International, remains committed to this program. We have taken a decision to increase funding of 2021 to over €667,000, which is approximately 2.1 billion Tanzanian, and to extend the funding until 2020. More broadly, Ireland remains committed to supporting social protection with the governments of Zanzibar and Tanzania through our continued support for the Productive Social Safety Network PSSN2 programme. This year, the Embassy of Ireland is also developing our next strategy for Ireland's work in Tanzania and Zanzibar. And as part of our core commitment to climate action, we plan to expand our work in Zanzibar to include support for the blue economy. Ladies and gentlemen, today provides us with a great opportunity to reaffirm our commitment to and fulfillment for Raise Their Dignity programme, and we look forward to the results and planning meeting. Thank you, Lisa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, baada ya salamu hizo kutoka kwa naibu balozi wa Ireland, sasa tunamwomba ndugu Smart Daniel ambaye ni mkurugenzi wa shirika la HelpAge International Tanzania kuja naye kutoa salamu za shirika lake. Karibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, waheshimiwa viongozi waandamizi wa serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi, waheshimiwa viongozi wetu wa dini mlioko mahali hapa, viongozi wa mashirika ya wazee, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukutana siku hii, na pia naomba kuwashukuru wote kwa kufika katika mkutano huu muhimu. Kipekee kabisa naomba nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika mkutano huu. Kukubali kwako ni ishara nyingine ya heshima ulionayo kwa wananchi wako kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi sasa dunia ina wazee milioni 901 ambayo ni asilimia 12 ya watu wote duniani. Idadi hii kwa sasa ni kubwa kuliko watoto chini ya miaka 5. Ifikapo mwaka 2050 tutakuwa na wazee bilioni 2 na milioni 92 ambao watakuwa sawa na asilimia 21 ya watu wote duniani. Na hivyo wazee watakuwa wengi kuliko watoto wote chini ya miaka 15. Ni muhimu pia kukumbuka kwamba kila sekunde moja inayopita watu wawili wanafikia miaka 60. Ongezeko hili la wazee linatoa msukumo kwa dunia kuandaa sera bora zaidi za kuwahudumia wazee ili kuwafanya waendelee kutoa mchango wao wa kutukuka kwa maendeleo ya jamii zao na dunia kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, kipekee kabisa tunapenda kuipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuanzisha na kuendelea kutoa pensheni jamii kwa wazee wote wenye miaka 70 na kuendelea. Jambo hili limeiletea nchi yetu sifa kubwa ya jinsi serikali inavyothamini wazee na kuiwezesha pia kuwa mfano wa kuigwa na mataifa mengine. Mfano mzuri ulioonyeshwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuanza kutoa pensheni jamii kwa wazee wote umeyatia moyo mataifa mbalimbali kuanzisha programu hiyo katika mataifa yao. Kwa mfano, jirani zetu wa Kenya na sasa Uganda wameanza kutoa pensheni jamii kwa wazee wao. Mheshimiwa Rais, Tunaipongeza serikali ya Zanzibar kwa kuonyesha njia. Tunazidi kuomba kama ambavyo wazee wamesema, uchumi ukiruhusu, pia uangalie uwezekano wa kushusha umri wa wanufaika wa pensheni jamii kutoka miaka 70 na ya sasa mpaka labda 65 kama uchumi ukiruhusu. Ni imani yetu kwamba serikali ya Muungano nayo kwa wakati mwafaka itafuata njia hii nayo kuanza kutoa pensheni jamii kwa wazee wote kwa upande wa bara ili wazee wa huko nao waanze kunufaika. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati mataifa mengine ikiwemo Zanzibar tunajivunia kuongezeka kwa umri wa kuishi, life expectancy, bado tuna changamoto ya kuendelea kuwa na utofauti mkubwa wa umri wa mzee kuishi akiwa na afya njema, healthy life expectancy after 60, ambapo kwa nchi zinazoendelea kama Tanzania ni wastani wa miaka 10 ukilinganisha na wastani wa miaka 21 katika nchi kama Japani. Kukosa siha njema imekuwa ikiathiri mchango ambao wazee wangelipenda kuendelea kuutoa kwa jamii kwa kutumia uzoefu na hekima yao. Ni kwa msingi huu tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa serikali kutoa huduma ya afya kwa wazee bila malipo. Ni imani yetu itaendelea kuboreshwa ili afya za wazee wetu hawa zizidi kuimarika. Tunaomba pia serikali kuendelea kuelimisha jamii katika ujumla wake, kuwekeza katika afya inayoweza kuathiri afya zao uzeeni. Mheshimiwa Rais, tunatambua na kupongeza mafanikio makubwa ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kutunga sheria ya kusimamia mambo ya wazee ikiwemo utoaji wa pensheni. Mheshimiwa Rais mstaafu mzee wetu Shein, Mungu ambariki. Tunaamini kuwa kanuni zikikamilishwa kuiwezesha sheria hii kuanza kutumika rasmi itasaidia sana kuboresha maisha ya wazee. Napenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa ushirikiano mkubwa ambao HelpAge tukipata kutoka kwa viongozi wote wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na hasa wale wa Wizara ya Afya iliyokuwa Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto. Mashirikiano waliyoyatoa ndiyo yaliyowezesha mradi wa AFORD kufanikisha malengo yake kama ilivyopangwa. Nimefarijika kuwaona miongoni mwetu Waziri mstaafu Mama Maudline Castico. Mungu akubariki kwa kazi njema uliyoifanya. Nawashukuru serikali ya Ireland ambao wamekuwa wafadhili wa mradi huu kwa takriban miaka 10 mfululizo, sio tu Tanzania bali pia katika nchi za Ethiopia, Malawi na Msumbiji. Mheshimiwa Balozi Bihon, naomba ufikishe salamu zetu za shukrani zetu kwa serikali yenu ya Ireland. Niwashukuru pia UNICEF ambao tumekuwa tukishirikiana nao kwa karibu wakati wote tunapofanya kazi na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na pia niwashukuru viongozi wa JUWAZA, Jumuiya ya Wazee ya namba 1 na namba 2, maana zote zina jina moja, kwa jinsi ambavyo tumeendelea kushirikiana katika kutekeleza mradi huu. Nimalize kwa kusema kwamba shirika letu la HelpAge International tunaahidi kuendelea kufanya kazi kwa kushirikiana na serikali ili kuendelea kuboresha maisha ya kundi hili muhimu la wazee. Asanteni kwa kunisikiliza.
Na mpenzi mtazamaji, hizo zilikuwa ni salamu kutoka kwa mkurugenzi wa shirika la HelpAge International Tanzania, ndugu Smart Dane.
Asante mkurugenzi wa shirika la HelpAge International ndugu Smart Daniel kwa salamu zako nawe.
Tumsikilize mshereheshaji.
Na sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi, kwa heshima na taadhima, naomba nimwite ndugu Salum Mohamed kwa ajili ya kuja kutuwasilishia mifumo ya ulinzi wa jamii barani Afrika kwa kupitia mifano ya mfumo wa kinga jamii Zanzibar. Ndugu Salum Mohamed, tafadhali karibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mifumo ya hifadhi ya jamii barani Afrika wa Zanzibar na hasa ule mpango wa pensheni jamii ambao umekuwa ukizungumzwa sana tokea asubuhi hii leo. Takwimu zinaonyesha kwamba duniani na hasa hasa katika bara la Afrika utoaji wa hifadhi ya jamii kwa wazee na hasa hasa mambo kama yale ya pension bado imekuwa ni changamoto kubwa sana. Wazee wetu wanaendelea kuishi, kuongezeka idadi na hali ya umaskini wao unaendelea kuwa mkubwa, lakini bado inaonekana hali iko tete kwa upande wao. Tukiangalia hapa idadi ya wazee duniani kote, kwa baadhi ya nchi za Kiafrika tunaona kabisa baina ya mwaka 2015 kiasi kikubwa sana ifikapo miaka ya 2080. Na hii inamaanisha nini kwa upande wa hifadhi ya jamii? Maana yake inatuambia kama ambavyo ndugu yetu Smart amezungumza hapa kwamba kuna haja ya kuongeza mikakati ya kuweza kuwasaidia wazee wetu hawa ili kujenga sio tu kwa makundi ya mengine, lakini vile vile kwa makundi ya wazee ambayo baadaye yatakuwa na idadi kubwa sana ya watu za Afrika. Tuangalie tu ni kina jamaa zangu wa Mauritius, Seychelles na wengineo ndio ambao wameweza kufikia idadi ya wazee 100% ya wazee wao katika kuwapatia pensheni hizi za kijamii ili kuwawezesha wazee kuishi vizuri na kufikia yale mahitaji yao ya lazima. Nchi nyingi za Kiafrika ikiwemo Nigeria, Tanzania, tukiwemo Uganda na nyinginezo zimekuwa bado zinasuasua kiasi kikubwa sana na hatujafikia hata ile 10% ya wazee wetu kuwahudumia kwa kuwapatia pensheni. Hii inamaanisha Mheshimiwa kwamba tunatakiwa kukaza jitihada, kufanya jitihada zaidi ili kuwawezesha kuwafikia wazee wetu wote ikiwezekana, ili na wao waweze kuenjoy vizuri maisha yao na familia zao. Sasa kwa upande wa Zanzibar tunasema mfumo wa hifadhi ya jamii wa Zanzibar umeelezewa vizuri tu katika sera ile ya hifadhi ya jamii ya mwaka 2014, ambapo hasa ule mfumo umejaribu kuangalia hifadhi ya jamii katika nguzo nne kuu, kwa maana ya misaada ya kijamii, social assistance, bima za kijamii kwa maana ya social insurance kama vile ZSSF na mafao mengine yanatolewa na Wizara ya Fedha. Kwa upande wa wazee, huduma za kiustawi pamoja na programs, yani labor market programs, programs za ajira, soko la ajira. Kwa hii sera imeelezea kwa upana wake mahitaji ya kila kundi na hasa hasa likiwemo kundi la wazee, na ndio liliweka bayana actually haja ya kuwa na pensheni jamii na baadaye kuendelea kutekelezwa mradi husika. Programu ya kwanza kama ile pensheni jamii ilikuwa ni programu ya kwanza baada ya utayarishaji wa sera kutekelezwa kama ni utekelezaji wa moja kwa moja wa sera ya hifadhi ya jamii, licha ya kwamba programs nyingine mbalimbali TASAF, uwezeshaji na nyinginezo zilikuwemo, lakini kwa maana ya utekelezaji wa moja kwa moja wa ile sera baada ya kupitishwa ilikuwa ni hii pensheni jamii, kwa maana ya mpango wa pensheni jamii kwa wazee Zanzibar. Sasa kuna sababu mbalimbali zitupelekea, pengine labda watu waliotoka nchi nyingine wanaweza waka take advantage, zitupelekea kwa nini drivers zipi, mambo yapi yalipelekea pensheni itekelezwe na pengine hata itekelezwe mwanzo kabla ya nyingine. Sababu ziko nyingi, lakini vile vile sera yenyewe ndio ilikuwa tayari imeshasema, na bahati nzuri kutokana na ile sera kuwepo ndio ikaletwa kama sharti tuweze kujua, je, tunao uwezo wa kufanya hichi kitu ama hatuna. Kwa hiyo tukafanya analysis, tukafanya studies mbalimbali ili kuweza kujua kama uwezo wa serikali ukoje katika kutekeleza swala hili. Lakini pia utayari wa wizara ilitoa kipaumbele kikubwa kama ilivyozungumzwa kwa kupitia wizara iliyopita na waheshimiwa waliopita katika kuhakikisha kwamba swala la pensheni linakuwa ni namba moja na sio mbili au nyinginezo. Lakini vile vile tulipata kuungwa mkono vizuri sana na wadau mbalimbali, hasa hasa katika Baraza la Wawakilishi. Na hapa niseme tu, tokea hata wakati tulikuwa tunatengeneza sera, HelpAge International ilichukua nafasi kubwa sana katika kufanya kazi na serikali katika kuwafikia wadau wote, kujenga hoja kuonesha umuhimu Kwa nini tutekeleze sasa hivi na sio baadaye, na pamoja na kutoa misaada mbalimbali ya kiufundi na ya kifedha pia. Lakini ukitoa hapo wazee wenyewe, hali ya wazee wenyewe inaonekana kabisa ni tete. Wazee wengi wa Zanzibar ni maskini na wengi wao wanabeba mizigo mbalimbali ikiwemo ya kulea wajukuu ambao tunawaachia majumbani, na kwa maana hiyo ikaonekana ni bora zaidi kuanza kutekeleza hii program kuliko na nini nyingine. Kwa hiyo unakuta kwa vile vile kuna swala zima la uwepo wa kauli mbalimbali. Mfano ukiangalia speeches nyingi za Mheshimiwa Abeid Amani Karume zilieleza mara kwa mara haja ya kutekeleza kitu kama hichi ili kuwanufaisha wazee wetu. Lakini programs nyingine ndogo ndogo zilikuwepo, na isitoshe population yetu sisi ya wazee sio kubwa, ingawaje hii sio factor kwa sababu population ni economic resource wanasema wenyewe. Lakini pia vile vile tunahisi ilichangia pamoja na hali ya umaskini, ambapo kwa kipindi kile umaskini ilikuwa uko zaidi ya asilimia 34 ya umaskini kwa Wazanzibari wote. Kwa hiyo hivi vilitusukuma sisi kuweza kutekeleza pensheni kwa haraka zaidi. Vipengele vya muhimu vya msingi vimeshaanza kuzungumzwa, lakini ninachoweza kusema tu mheshimiwa ni kwamba tokea tulivyoanza mwezi Aprili mwaka 2020, mwaka 2016 kumekuwa na ongezeko la wigo katika hii programu ya pensheni jamii, ambapo mwanzo tulianza tukiwa na walengwa kama 75% ya wale walengwa wote ambao walitegemewa kuwa na miaka 70 na kuendelea, ambapo sasa hivi hadi kufikia Disemba mwaka huu, yani Disemba 2020, juzi mwezi uliopita, umeongezeka na coverage ile kuweza kufikia asilimia 91 ya makadirio ya wazee wote ambao wanakadiriwa kufika miaka 70. Tunaelewa baadhi yale ni makadirio tu, lakini unaweza ukakuta kwamba yani kiwango ni zaidi ya pale. Na kwa upande wa gharama ukiangalia mheshimiwa, vile vile gharama tulianza ziko chini, ukiangalia actually ziko chini ya 0.46 ya bajeti ya serikali, lakini mwanzo hii gharama hii hapa sasa hivi imepungua zaidi licha ya idadi ya wazee kuongezeka, kwa sababu of course na bajeti ya serikali nayo inatanuka. Kwa hiyo ni kusema kwamba hii program bado iko very cheap, na katika mwelekeo wa kitakwimu inaonekana hata ndio unaweza kutekeleza pengine hata kuweza kuongeza mafao ikionekana inafaa. Lakini vile vile tunajua huu mpango mheshimiwa unatekelezwa na serikali kwa 100%, na hii ni kitu kizuri ambacho nchi nyingine pia wanafaa kuiga, na inatekelezwa kwa kutoa malipo, iko decentralized, iko centralized, lakini kwa maana ya hatua nyingine kama vile utaratibu wa kutuma maombi na nyinginezo. Haya yote yanafanyika kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, hasa hasa ofisi za wilaya, ofisi za mikoa na masheha. Sasa sheria kama ilivyozungumzwa tayari ipo na tunasubiria tu kanuni, ingawaje wenyewe anasema sheria inaweza kutekelezeka. Hayo ni maboresho ambayo sasa hivi yamefanyika hivi karibuni, pamoja na kujenga ule mfumo imara wa Management of Information System ili kuhakikisha kwamba ile program inaendeshwa kileo zaidi, kitaalamu zaidi, na kuondoa yale makosa madogo madogo ya kibinadamu. Na zaidi ya yote ni kwamba wazee wenyewe wameipokea program vizuri, na tafiti zinaonyesha za awali inawasaidia sana na wana appreciate kuweza kupata haya mafao. Changamoto za awali zilikuwa ni nyingi mheshimiwa, zikiwemo sana sana ugumu wa kupata support kwa baadhi ya level. Nakumbuka tulienda hata kwa makatibu wakuu, ikawa kidogo tunapata shida, pesa zitatoka wapi na kadhalika, lakini baadaye tukafikia pahala tukapata support ya wadau wote wa msingi, hasa hasa katika zile ngazi za utoaji wa maamuzi, na mambo yakaenda vizuri. Usajili wa walengwa, kwa sababu tunaelewa wazee wetu wengi wao hawana vyeti vya kuzaliwa pamoja na documents nyingine zinazoweza kuonyesha umri wao sahihi, na ubaya zaidi hata vile vyeti vingine kama vile vitambulisho vya Zanzibar ilikuwa vimekosewa swala zima la umri. Kwa hiyo hii ilikuwa ni changamoto kubwa ambayo hata nchi nyingine ambazo ziko hapa wanaweza wakaichukua katika kuifanyia kazi wakitaka kufikia kutekeleza programs kama hizi. Ofisi na zaidi yoyote mwanzo ilikuwa fedha, kwa sababu asili ya hii program ilianza tukiwa na mwelekeo kwamba tujaribu ku maintain budget zilizokuwepo ili kupunguza gharama za awali za hii program, na kwa maana iweze kuanza smooth bila kutengeneza gharama nyingine za ziada zisizotokana na yale malipo moja kwa moja ya pensheni kwa wazee wenyewe.
Nchi nyingine kuna mambo mengi tu ya kujifunza kusema ukweli. Na swala la kwanza ni kuhakikisha kwamba swala hili la pensheni jamii wanaliingiza katika ajenda zao, ajenda za kitaifa, sera za kitaifa, lakini vile vile kutengeneza mahitaji kutoka kwa walengwa wenyewe, kwa maana wazee wenyewe wajitoe na kujieleza mbele za serikali kwamba tunahitaji hichi kitu kutokana na hali zetu ziko hivi hivi na vile. Na hii inakubalika sana kwa sababu tunajua umaskini wa wazee ni mkubwa, sio tu kwa Tanzania lakini pia katika nchi nyingine Afrika na kwengineko. Lakini pia kujumuisha wadau katika muda sahihi. Kuna wadau kama vile HelpAge, taasisi mbalimbali zilizokuwa sio za kiserikali, na pengine pia nchi inahitajika kuwa tajiri, haihitajiki kuwa tajiri sana kutekeleza. Hii ndio message kubwa kwa upande wa Zanzibar. Pensheni jamii kwa Zanzibar ilitekelezwa wakati ule tulikuwa na uchaguzi sisi hapa Zanzibar, na tunajua kipindi cha chaguzi inakuwaje. Kufanya maamuzi katika matumizi inakuwa ni changamoto sana, na kwa mareo matumizi mengi priority inakuwa inapeleka katika kuhakikisha uchaguzi unaenda vizuri, serikali ina settle vizuri na vitu kama hivyo. Lakini hata hivyo na mazingira magumu hayo bado tuliweza kutekeleza hii program. Hii ni uthibitisho tosha kabisa kusema huhitaji kuwa tajiri kuweza kutekeleza hii program. Lakini zaidi ya yote ni kutumia mikakati mizuri katika kuliendea hili swala. Sisi tulisema tulitumia mkakati wa kwenda taratibu, yani progressive realization. Tunataka kwenda juu, hatuna uwezo wa kuanza juu, kwa hiyo tunaanza chini taratibu, tunakwenda juu. Lakini nchi nyingine pia zinaweza kuzingatia mambo mengi tu. Zingatia kuanzisha mifumo, ilitupa changamoto sana kwa sababu duplication inakuwa nyingi watu na vitu kama hivyo, lakini vile vile yani itasaidia kupunguza gharama na mambo mengineyo. Halafu kwa kuendana na muda, mheshimiwa, naomba tu niseme kwamba kuungana na wazungumzaji waliopita, naomba kusema kwamba Zanzibar imekuwa ni mfano katika nchi nyingi hapa Afrika, na labda tunaona tumeipiga hatua kubwa katika upande wa hifadhi ya jamii, sio tu kwa hifadhi ya jamii kwa maana ya pensheni jamii, lakini vile vile kwa huduma nyinginezo za wazee ikiwemo majumba ya wazee na kadhalika. Lakini hata hivyo bado tunatakiwa kufanya kazi zaidi, na hasa hasa kwa upande wa pensheni hii jamii katika mambo mawili mheshimiwa, swala zima la kuangalia upya kiwango cha malipo, kwa sababu tokea tuanze imekuwa ni miaka 5 sasa na bado hatujaangalia swala hili. Ni muda pengine inawezekana ni muafaka kuangalia malipo pamoja na kushusha umri ili kuwawezesha wazee kuweza kufaidika zaidi. Ni muda mheshimiwa kuweza kuangalia namna gani tunaweza kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi zaidi. Asante sana mheshimiwa kwa kunisikiliza.
Na mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, huo ulikuwa ni uwasilishaji juu ya mfumo wa ulinzi wa jamii barani Afrika uliotolewa na ndugu Salo Mohamed.
Naam, baada ya uwasilishaji juu ya mifumo ya ulinzi wa jamii barani Afrika kupitia mifano ya mfumo wa kinga jamii Zanzibar, sasa kwa heshima na taadhima, naomba ni mwite Kaimu Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Mheshimiwa Simai Mohamed Said ili kusema machache na baadaye amkaribishe Mheshimiwa mgeni rasmi kuzungumza na hadhira yetu. Karibu sana.
Na mtazamaji wa ZBC, hivi sasa ni kutoka kwa kaimu waziri wa afya, ustawi wa jamii, wazee, jinsia na watoto, Mheshimiwa Simai Mohamed. Baadaye na salamu hizo basi atamkaribisha mgeni rasmi.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Nitambua pia uwepo wa Mheshimiwa Mawaziri, Waziri mwenye dhamana ya Katiba na Utawala Bora, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman. Ungesimama kidogo. Haya, Mheshimiwa Dr. Khalid anayesimamia Waziri wa Nchi kutoka Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu wa Baraza la Wawakilishi. Mheshimiwa Soraga, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, simamia Kazi, Uchumi na Uwekezaji. Lakini pia tambue uwepo wa Mheshimiwa Dr. Sud Nahoda, Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji na Mifugo, bila kumsahau Mheshimiwa Suleiman Masoud, Waziri mwenye dhamana ya Maji na Nishati.
Tambue pia uwepo wa Mheshimiwa Bimgeni, Naibu Spika kutoka Baraza la Wawakilishi. Pia tunaye waziri wetu mstaafu tayari ameshatambulishwa, Mheshimiwa Modlin Castico. Lakini tunaye pia naibu katibu mkuu kutoka Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Bi Mwanajuma, balozi mdogo kutoka ubalozi wa Ireland, Bibi Chloe Horn, mkurugenzi wa HelpAge International Bwana Smart Daniel, mkuu wa mkoa mjini Magharibi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Kwa kipekee wazee wangu, shikamoni.
Marahaba baba, jambo.
Mheshimiwa Rais, awali yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo kuwafika hapa tukiwa na uzima na afya, lakini pia kuweza kukutana leo katika mkutano huu wa wadau wa kutathmini utekelezaji wa miradi inayosimamiwa na shirika la kuwahudumia wazee duniani, yani HelpAge International. Ni faraja kubwa kwetu kupata heshima hii ya kuwa wenyeji wa mkutano huu kwa ustawi wa wazee wetu. Mheshimiwa Rais, napenda pia kuchukua fursa hii kukushukuru wewe kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kubali kuwa mgeni rasmi katika mkutano huu. Hii ni dalili ya kutimiza ahadi yako ya kuwajali makundi yenye mazingira tofauti magumu, likiwemo pia kundi la wazee. Tunaelewa majukumu yako ni mengi, lakini kushirikiana na sisi ni heshima kubwa kwetu kuja kufika hapa leo. Kwa niaba ya wizara yetu tunasema tunakushukuru sana, asante sana. Mheshimiwa Rais, maamuzi ya kufanyika mkutano huu hapa Zanzibar hayakuja kwa bahati nasibu, isipokuwa ni hadhi kubwa iliyonayo Zanzibar katika dunia, katika kuwajali, kuwaenzi na kuwaheshimu wazee. Mambo mengi makubwa yamekuwa yakifanyika kwa wazee na serikali yetu. Hatua hii imetokana na nia ya dhati ya viongozi wa nchi hii tangu kuasisiwa kwake mpaka leo tunafikia awamu ya 8 ya uongozi wako. Hatuna budi kumkumbuka na kumwombea malazi mema peponi Mheshimiwa Rais wetu wa kwanza wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, hayati Abeid Amani Karume, kwa misingi imara ya kuwajali na kuwaenzi wazee aliowajengea katika taifa letu. Aidha, tunawapongeza kwa dhati marais wote awamu zote zilizoendelea kwa jitihada zao kubwa ya kuendeleza mazuri yote yaliyoanzishwa na hivyo kuipa hadhi na heshima nchi yetu. Sambamba na jitihada za viongozi, mafanikio makubwa katika kuendeleza wazee wa taifa hili yametokana na mashirikiano makubwa yaliyopo baina ya serikali na wadau wa maendeleo wa masuala ya wazee wakiwemo HelpAge International, UNICEF na wadau wengine wote kwa ujumla. Mashirika haya yameshirikiana kwa karibu sana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha ustawi wa wazee wetu. Tunawashukuru sana kwa dhati kabisa na tunathamini mchango wao kwa ujumla. Mheshimiwa Rais na wageni waalikwa, nitakuwa mwizi wa fadhila kama nitasahau kutaja mchango wa Jumuiya ya Wazee Zanzibar katika kutoa msukumo wa masuala ya wazee nchini. Jumuiya ya Wazee ya Zanzibar imekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha na kushajiisha utekelezaji wa haki na maslahi ya wazee na wadau wa masuala ya wazee. Mafanikio makubwa katika sekta ya wazee nchini yamefanikiwa kwa juhudi zao. Tunawashukuru na tunawapongeza sana kwa ushauri katika kuendeleza jitihada hizi kwa ustawi wa wazee wetu kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, napenda kuchukua fursa hii kwa mara nyingine tena kuwashukuru wafadhili wa mkutano huu wa HelpAge International na waandaji wa Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu ambao umeonekana kufana kwa jumla kwa pamoja. Jukumu langu lilokuwa mimi ni dogo tu, kukaribisha wewe mgeni rasmi kuhutubia hadhara hii. Katika mkutano huu ni muhimu, kuna msemo maarufu kwa mkoa hapo alikuwa ananiambia kwamba mtu mzima ni dawa, na leo sisi kwa upande wa wizara yetu tumefurahi sana kwamba mkutano huu umeweza kufanyika hapa Zanzibar na kuwakutanisha wadau wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa kwa heshima na taadhima, naomba sasa nichukue nafasi hii Kukukaribisha kutupa nasaha zako na ili uweze pia kutufungulia mkutano wetu. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Na mpenzi mtazamaji, huyo ni Kaimu Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Mheshimiwa Simai Mohamed Said. Na mpenzi mtazamaji, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ambaye ni mgeni rasmi Dr. Hussein Ali Mwinyi hivi sasa naye atazungumza katika mkutano huu.
Mheshimiwa Simai Mohamed Said, Kaimu Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Mheshimiwa Bibi Chloe Horn, Naibu Balozi wa Ireland nchini Tanzania, Mkurugenzi wa HelpAge International Bwana Smart Daniel, Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, Mheshimiwa Naibu Spika, Waheshimiwa mawaziri mliopo, waheshimiwa viongozi wa dini mliopo, waheshimiwa viongozi wengine mbalimbali wa serikali na vyama vya siasa, waheshimiwa washiriki kutoka Ethiopia, Msumbiji na Malawi, waheshimiwa wadau wa maendeleo kutoka ILO na UNICEF, waheshimiwa wazee kutoka mikoa mbalimbali, waheshimiwa wanataaluma kutoka kada mbalimbali, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kuwepo hapa leo katika kufungua semina hii muhimu. Natoa shukrani zangu za dhati kwa shirika la HelpAge International kwa kuandaa semina hii inayohusu masuala ya kinga jamii kwa wazee. Vilevile semina hii Aid. Mheshimiwa Naibu Balozi wa Ireland nchini Tanzania, nasema asante sana. Wewe pamoja na wageni nyote waalikwa, tunakukaribisheni sana Zanzibar. Shukrani zangu za dhati ziende kwa mkurugenzi mkazi wa HelpAge International akishirikiana na kaimu waziri wa afya, ustawi wa jamii, jinsia, watoto kwa kunialika niwe mgeni rasmi katika shughuli hii. Nathamini sana fursa mlionipa. Asanteni sana na hongereni kwa maandalizi mazuri. Ndugu washiriki, leo tupo katika ufunguzi wa semina ya mapitio ya utekelezaji wa mradi wa uwajibikaji na utimilifu wa wazee kwa mwaka 2020 na kuandaa mipango ya utekelezaji kwa mwaka wa 2021. Kwa ujumla, semina hii inatathmini mafanikio yaliyofikiwa na changamoto zilizojitokeza katika kipindi cha mwaka uliopita na kutumia matokeo ya tathmini hiyo katika kuandaa mipango ya mwaka 2021. Nawapongeza wahusika kwa hatua hii muhimu. Ndugu washiriki, semina hii iliyoandaliwa na wadau wetu inatupa fursa ya kipekee ya kuangalia tulipotoka, tulipo na tunapoelekea ili kufanya kinga jamii iwe na faida kubwa kwa wote. Nimefurahi kuona wengi wenu mmeungana nasi hapa Zanzibar kutoka nchi mbalimbali za Afrika na kwingineko ili kubadilishana mawazo na uzoefu juu ya kuimarisha huduma na mifumo ya kinga jamii katika nchi zetu. Bila shaka, semina hii itaibuka na mikakati bora zaidi ya utekelezaji wa mipango yetu katika kutoa huduma bora kwa wazee. Ndugu washiriki, suala la kuwajali na kuwaenzi wazee kivitendo hapa Zanzibar ni la kihistoria. Licha ya kwamba mila na silka zetu zinatufundisha hivyo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tokea awamu ya kwanza mara tu baada ya mapinduzi ya mwaka 64 ilianzisha mfumo wa kuwahifadhi wazee kwa kuwapatia baadhi ya huduma za msingi. Ilianzisha nyumba za makazi kwa ajili ya wazee katika eneo la Sebleni na Welezo kwa Unguja na Limbani kwa Pemba. Tumetekeleza sera na mipango mbalimbali yenye lengo la kuimarisha ustawi, na katika mwaka wa 2016 tumeanzisha pensheni jamii. Juhudi zetu hizo zimeifanya Zanzibar kuwa mfano mzuri wa utoaji wa kinga jamii kwa nchi za Afrika na kwingineko.
Ndugu washiriki, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina dhima ya kuona Wazanzibari wote wanakuwa na maisha bora wakiwa na fursa sawa za kushiriki katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kwa mnasaba huu, serikali ilianzisha sera ya hifadhi ya jamii ya mwaka 2014. Kwa kuzingatia sera ya hifadhi ya jamii ya mwaka 2014, moja kati ya vipaumbele mahususi vilivyowekwa ni kuhakikisha wazee wanaokidhi vigezo vya kupatiwa pensheni wanasajiliwa rasmi katika shehia zao na wanapata pensheni hiyo kila mwezi. Kadhalika, tamko la sera ni kwamba mpango huo uwe endelevu na utekelezwe kwa ufanisi na kwa wakati. Kupitia mpango huu, wazee wote wenye umri wa kuanzia miaka 70 na kuendelea wamekuwa wakipewa pensheni kila mwezi toka mwaka 2016 ambapo pensheni jamii ilizinduliwa na kuanza kufanya kazi. Mpango huu unagharimiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pekee na unagharimu shilingi bilioni 6.9 kila mwaka. Hadi kufikia mwaka 2020, jumla ya wazee 28,513, kati yao wanaume 11,899 na wanawake 16,614 wamepatiwa malipo ya pensheni jamii katika shehia zote za Unguja na Pemba. Ndugu washiriki, tathmini iliyofanywa kuhusu pensheni jamii imeonyesha 70% ya wapokeaji wanaitegemea sana pensheni hiyo kama ni chanzo kikuu cha mapato na imesaidia sana kuimarisha usalama wa chakula kwa baadhi ya wazee na mahitaji ya kiafya. Kadhalika, wazee wetu wameonyesha kuridhishwa sana na utaratibu unaotumika katika kutoa huduma ya pensheni jamii kutokana na njia nyepesi za usajili na malipo zinazotekelezwa vyema. Nami nawahimiza watendaji waendelee kwa kasi kutumia teknolojia katika kutunza taarifa za wazee waliokuwemo kwenye mpango wa pensheni jamii kwa njia za kielektroniki ili tusiwape usumbufu wa kusubiri huduma kwa muda mrefu. Ndugu washiriki, nawahakikishia washirika wetu wa maendeleo, wadau wenzetu na wananchi kwa ujumla kwamba serikali ya awamu ya 8 itaendelea kuimarisha ushirikiano ili kuona kwamba jitihada zetu za kuwatunza wazee zinaleta ufanisi mkubwa zaidi tunaokusudia. Tayari kuna sheria ya masuala ya wazee namba 2 ya mwaka 2020 ambayo imeweka utaratibu wa upatikanaji wa haki na huduma za ustawi kwa wazee, wa kanuni za sheria ili iweze. Naiagiza Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Zanzibar iharakishe hatua za kukamilisha kanuni hizo kwa kushirikiana na taasisi husika. Ndugu washiriki, miongoni mwa mambo nitakayoyapa msukumo zaidi katika kipindi changu cha uongozi ni pamoja na kuhakikisha kwamba kinga jamii kwa wazee inapewa kipaumbele. Serikali itaendelea kuimarisha afya za wazee nchini kwa kuhakikisha kuwa wazee wanaendelea kupata huduma stahiki zikiwemo huduma za afya bure, kutambuliwa na kupewa vitambulisho. Ni hivi karibuni tu tarehe 7 Januari 2021 nilikutana na jumuiya ya wazee wastaafu Ikulu, ambapo nilipokea ushauri wao wa kuwekwa sehemu maalumu kwa ajili ya wazee kupata kipaumbele cha kuhudumiwa wanapofika hospitali. Aidha, waliomba kuandaliwe mtaala maalum kuhusu magonjwa yanayowasibu wazee, yaani geriatrics medicine, na kuongeza wataalamu wa afya waliobobea kwenye taaluma hiyo. Lakini vile vile kama yaliyosemwa hapa katika semina hii na walionitangulia, vile vile waliomba kuongezewa kwa fedha, kwa kiwango cha fedha na kupunguziwa umri wa kuanza kupata pensheni hadi miaka 65. Nashukuru kwamba waliotangulia kusema na walioleta maombi haya kwangu wote wamekiri vile vile kwamba mambo haya yatekelezwe pale hali ya uchumi itakapokuwa nzuri zaidi. Nawashukuru kwa hilo, kwa kutambua kwamba Katika kipindi hichi cha matatizo ya COVID-19, uwezo wa serikali kwa kweli umepungua sana, lakini ahadi yangu kwenu ni kwamba hali itakapoimarika tu, maombi yote haya mlioniletea tutayatekeleza. Ndugu washiriki, serikali inayo dhamira ya dhati ya kuhakikisha ya kitaifa. Katika mpango wetu wa miaka 5, Zanzibar inaahidi kuendelea kurekebisha na kuimarisha mfumo wake wa kinga jamii kwa makundi yote. Ni dhahiri kuwa idadi ya wazee inaongezeka kama ilivyoelezwa na Umoja wa Mataifa. Ili kukabiliana na hali hiyo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 itaendelea kutunga sera na sheria na kubuni mipango yenye lengo la kuimarisha ustawi wa wazee na kuhimili ipasavyo ongezeko la wazee ndani ya familia na nchi yetu kwa ujumla. Tutazingatia mahitaji ya wazee katika ujenzi wa miundombinu, makazi pamoja na sekta ya afya kama nilivyotangulia kusema. Kwa mantiki hii, swala la kujiandaa kwa mabadiliko ya kiuchumi na kijamii yanayohusiana na ongezeko la idadi ya wazee ni la umuhimu ili kutimiza ahadi ya ajenda ya 2030 ya maendeleo endelevu ambayo maudhui yake makuu ni kwamba hakuna mtu atakayebaki nyuma. Tunajua kwamba kupitia ushirikiano wa HelpAge International na taasisi nyingine za kimataifa kama Irish Aid, ILO, UNICEF na nyinginezo, tunaweza kutambua njia mpya za ubunifu ambazo zitaweza kutumiwa ili kuimarisha programu zetu zenye kulenga katika ustawi bora wa wazee. Ndugu washiriki, bila ya shaka michango na maazimio yatakayopitishwa katika semina hii yatakuwa na nafasi kubwa katika kuimarisha ustawi wa wazee. Kwa mara nyingine tena, natoa shukrani kwa washiriki wote wa semina hii. Vile vile shukrani zangu ziende kwa viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa dini na vyombo vya habari kwa ushiriki wao ambao ni muhimu sana katika kufanikisha shughuli hii. Kadhalika, shukrani zangu maalum ziende kwa wazee na washiriki wote waliopo hapa na wale wanaotusikiliza katika vyombo vya habari kwa kushirikiana nasi katika hafla hii ya ufunguzi wa semina hii. Ndugu washiriki, namalizia hotuba yangu hii kwa kuwakaribisha tena Zanzibar washiriki wote wanaotoka mataifa mbalimbali. Nawatakia semina njema yenye mafanikio na tija. Baada ya kusema haya, sasa natamka kwamba semina ya mapitio ya utekelezaji wa mradi wa uwajibikaji na utimilifu kwa wazee AFFORD 2 kwa kipindi cha mwaka 2020 na mpango wa mwaka 2021 imefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Na mpenzi mtazamaji wa ZBC, huyu alikuwa ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr.
Asante Mheshimiwa Rais kwa nasaha zako hizo, na kwa mujibu wa ratiba sasa ni wakati wa kukabidhi zawadi.
Hussein Ali Mwinyi.
Wazee kwa kuthamini sana mchango ambao umekuwa ukitolewa na mkurugenzi wa HelpAge wameamua kumtunukia zawadi mkurugenzi huyo, zawadi ambayo itawasilishwa na Bwana Hashim Bakari Kondo. Bwana Hashim Bakari Kondo, tunaomba tafadhali uende kumkabidhi zawadi mkurugenzi wa HelpAge Bwana Hashim Bakari Kondo, tafadhali ukabidhi zawadi kwa mkurugenzi wa HelpAge. Zawadi nyingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambayo wazee wameitayarisha ni kwa ajili yako. Kwa hiyo tunaomba sasa wale wahusika Kwa ajili ya kwenda kumkabidhi zawadi Mheshimiwa mgeni rasmi, wapeleke zawadi hiyo kwa Mheshimiwa mgeni rasmi. Wale walioandaliwa kwa ajili ya kupeleka zawadi kwa mgeni rasmi, ndugu Salim Abdurrahman Sadiq, ndugu Ahmad Suleiman Hassan, ndugu Machano Suleiman Hassan na ndugu Said Abdallah Said, tafadhali sana tuipeleke hiyo zawadi kwa Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, zawadi hiyo ni kasha ambalo unaweza ukahifadhi kumbukumbu zako zile muhimu sana, na hasa unapokuwa katika majukumu ya kikazi. Makasha haya yamekuwa maarufu sana hapa Zanzibar. Makofi. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi, tukiwa tunaelekea ukingoni sasa, baada ya kumalizika kwa wimbo wa taifa hapa katika ukumbi, kitakachofuata ni kitendo cha upigaji wa picha za kumbukumbu. Tutakuwa na picha nne. Picha ya kwanza itahusisha waheshimiwa Rais, meza kuu, mawaziri na makatibu wakuu pamoja na wafanyakazi wa HelpAge International. Kwa hiyo tunaomba sana waheshimiwa mawaziri pamoja na wafanyakazi wa HelpAge na makatibu wakuu tuelekee kwenye upigaji wa picha. Tunaomba tunyanyuke na kuelekea eneo la upigaji wa picha. Kumradhi, wimbo wa taifa kwanza. Na waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu na wafanyakazi wa HelpAge International, tuelekee kwenye upigaji wa picha, na wakati huo huo wajiandae waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa AFORD. Kundi la kwanza likimalizika tu, wajumbe wa mkutano wa AFORD nao wajiandae, na wakati huo huo wale wazee wawakilishi 20 nanyi mjiandae, ili kimalizika picha ya pili, picha ya tatu inaendelea. Picha ya kwanza ni Mheshimiwa Rais, meza kuu, mawaziri, makatibu wakuu na wafanyakazi wa HelpAge International, na baadaye Mheshimiwa Rais, meza kuu na wajumbe wa mkutano wa AFORD jiandae. Mheshimiwa Rais, meza kuu na wazee wa wawakilishi nanyi mjiandae. Wazee wa wawakilishi ambao umeteuliwa, tafadhalini tujiandae. Na picha ya nne itakuwa Mheshimiwa Rais, meza kuu na secretariat ya mkutano. Tunaomba sana, picha ya kwanza ikimalizika, ya pili inaendelea. Kwa hiyo wahusika wote mnatakiwa mjiandae, na ni vyema tukatoka nje ili picha ya pili na tatu ikimalizika tuwe tunaunganisha. Kwa hiyo 20 wana picha, kadhalika secretariat ya mkutano mkuu wa AFORD.
Na.